Wanataka kuhama Azam Complex, sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili, wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama. Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia Geto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia Geto kama demu wa Hussein Machozi. Tunaposema ubaya ubwela, tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, walipofunika tunafunua, tunafunika chetu, walikochimba wakafukia tunafunua, tunafunika chetu. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela kweli, na hatutanii na hatusemi haya kuwatisha wala kuwafumbua macho. Tunawaambia mapema kabisa, ni bora wabaki huko huko. Wakithubutu kuhamia Geto kwetu, wanakwenda kufa kama demu wa Hussein Machozi.
Mzee wa Zuku Mselebende. Oya, pasi nini hiyo? Asali. Haya, ngoja tuanze hapa kwako. Pasi, mambo vipi?
Tuko awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Tuko watatu tunakula asali, watatu.
Watatu.
Goli tatu. Kwa siku moja mara tatu.
Muda gani na muda gani?
Asubuhi, mchana na jioni tu basi.
Hiyo asali.
Hiyo asali hiyo. Ubaya
Tuje kwa mzee, mambo vipi mzee?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu leo ya Ijumaa, alhamdulillah. Tunasubiri ifike wakati tukapate raka zetu mbili, wala mashaka hatuna.
Kwa wale wasiokufahamu kwanza.
Mimi ni Masatu. Tunaongoza ligi, tuko kileleni, na hii tulijua tangu mapema kwamba watoto ndio wenye shughuli, wazee ndio wenye kulala. Mimi nilichonifurahisha ni namna gani Simba imekwenda kuchukua pointi tatu Kigoma, ni namna gani imechukua pointi tatu ndani ya KMC, ndani ya mtu mwenye uwanja wake. Sisi hilo mimi limenifurahisha sana. Huku kwingine kote mimi nilikuwa najua, kwa sababu najua Yanga sasa hivi haina professional wachezaji. Hakuna professional anazungumza Kiswahili mchezaji wa mpira duniani. Wewe nenda kwa nani? Kwa Steven Mukwala. I was today. I'm okay, I'm play today. Okay, I'm play. I'm a good player. Ndio wachezaji wa Simba hao ndio good player tulio sisi. Ukiona unazungumza Kidengereko watu wote hapo mpira hamna.
Shikira shikira ni watu walopokaji. Mpira hauhitaji ulopokaji. Kwa hiyo jana wameenda ku approved. Kilichonifurahisha mimi, wale wale tulioanza nao ligi sisi tukawatia chuma tatu, wakasema hawa ni wabovu. Leo Mungu amewaleta, amekutanisha nao, na ndio maana nikawaambia Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove by practical. Mtafute mtu wa Yanga kama anaweza kuambia hichi kitu. Kiingereza wajui.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.